Kwanza pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na ukaribu wako na waliotangulia mbele ya haki.
Kwa jina naitwa Idi Mbegu Ding'uka.
Wewe na hawa ambao wametangulia mbele ya haki kwa ajali ya moto ulikuwa uko nao vipi?
Hawa waliotangulia mbele ya haki ni watoto watatu, wote ni wasichana. Mmoja wa darasa la tano, wawili ni darasa la tatu. Ni watoto wa dada yangu. Mmoja ni mtoto wa dada yangu, wawili ni wajukuu zangu. Ina maana dada yangu yeye, hawa wawili ni watoto wa wanawe.
Taarifa ya ajali ya moto ilikufikia ukiwa wapi na ulifanya nini kama ndugu wa karibu?
Taarifa ilinifikia nikiwa nyumbani Mbagala. Nilipopata taarifa, simu ya kwanza ilipigwa saa 9. Imepigwa simu saa 9, sikuisikia sababu huwa naweka simu silent. Nilikuwa nataka nitoke niende msalani saa 10, nikaiona simu inaita, ananipigia dada yangu mwingine huyo, ndo amenipa hiyo taarifa ya kutokea ajali ya moto maeneo ya Kilungule. Ndo nipo hapo nipojiandaa na mke wangu, tukatoka kwa pamoja tukachukua pikipiki tukaelekea maeneo ya ajali.
Hali ilikuwaje baada ya kufika eneo la ajali?
Baada ya kufika eneo la ajali, kwa mimi upande wangu nilikuta ile nyumba tayari yote imeshateketea, na nimekuta pale baadhi ya toa moshi moshi unafuka mle ndani, lakini baadhi ya majirani, nguvu nyingi ilitumika sana majirani, na hususani pale ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilungule, naye vile vile alipambana kuwasiliana na RPC pamoja na DC kuwa eneo lile usiku huo wa saa 7. Hiyo ajali inasemekana imeanzia saa 7. Wamepambana pamoja na wakiwa wananchi, ilikuja pale hadi fire school, mili ile ikatolewa ndani, sababu inasemekana ile nyumba walikuwa kuna wapangaji wawili. Kati ya wapangaji wale wawili, huyo dada yangu yeye alikuwa na mzazi humo ndani. Wametoka wanampeleka mzazi hospitali. Baada ya kutoka kumpeleka mzazi hospitali, wanarudi na wamekutana na hiyo ajali ya moto. Wale watoto watatu wakiwa mle ndani pamoja na wapangaji. Baada ya kufanyika jitihada za wananchi pamoja na serikali, wamefanikiwa kuvunja mlango ukiwa moto tayari mle ndani umepamba. Waliofanikiwa kutoka ni wao wapangaji wawili, wale watoto wakiwa chumba kimoja watatu wakateketea na moto.
Poleni sana. Na taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi, kwa sababu katika hawa wafiwa, huyu ambaye ni dada yangu amefiwa, kuna upande wa wakwe zake ambao watoto wawili na pamoja na upande wa mume wake. Pande mbili kulikuwa kuna mvutano wa kuzika. Baada ya kufikia makubaliano, wale upande wa mume wake akabidi achukue yule mwanae ambaye wa darasa la 5, wao wakaamua waende akazike maeneo ya Mbagala Charambe, na ule msiba alobaki wale watoto wawili walobaki, msiba umeelekea Makangarawe.
Na nini neno la familia?
Kwa ufupi, familia inawashukuru ndugu, jamaa na marafiki pamoja na serikali yetu kwa ujumla. Imepiga support kubwa sana kwa kutoa baadhi ya support kama wale waathirika na lile tukio la moto. Serikali imetoa mifuko 100 ya simenti, wametoa na bati 100, pamoja na jeshi la polisi wametoa mifuko 50. Tunashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.